الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله، شكرا Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa tawfiki siku za Ramadhani zinakinenda ka khair na furaha, alhamdulillah. Tunamwomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala neema hizi zinainende nazidi kushipa nguvu na afya, sasa tukamilisha ibada yetu ya khairi na baraka inshallah taala. Na tunakuwa tukura watu wema, tunasoma watu wema, sasa nasi Mwenyezi kishpa tawfiki kuwa katika watu wema inshallah taala. Sulowa kuondoka kudadharatoa kila kitu chisura maadamu shikasa dadharata kwa na khadra pata hata moyo zintu ikumi cha domo tu kwa chetu fulani kwa chetu fulani kwa chetu fulani zote khadiri si hade kwa meta moyo khadiri kaka hizo na chetu kurile watu wao wachoondoko kila baada siku moja sunga siku moja lata baada ya Ramadhani chedhukurile wengine china Sidina Uthmani sala yao jisawa chidadhara tu Qur'ani nzima mara karaka mbili chimalizo chidhukurile wengine jisawa shfanyo je khairat chisimamo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mio ya chifura sallallahu alaihi wasallam. Sinasi chidadharat inshallah taala chiko hapa Sidina Ali adile alyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo duniani ni amali tu, arurisha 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 arurisha, wa ghadan mara moyo malakul maut chikhilila ni kama uja albitro kipiga firimbi malize mpira takhadra malinda ya akhi nakta penalty moyo tu mimi ambaye basi hapa ila wangena basi tena malize mpira sanayo ni sio chipigilo firimbi mara moyo. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ukabililo idha khamoi wala hupungulizoi tena. Nasi tidadhala inshallah taala chiko katika nuba ya dadhali leo tutasoma katika tabi'i jalil moi katika maalimu wakulu wa tabi'i na ni faqihi mkulu katika mui wa Madina na ni mikulu wa Sidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu ardah. Inaye yamaikorie chivulio Abu Muhammad sitakuona inshallah wingi awa wachivulio Abu Muhammad kasani hiyo ina ya Muhammad waikuzize na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu mmoja tukupelewana wanne watano sita, hata mtu khadira kumvila Mtume sallallahu alaihi wasallam habu moyo rangala roho wasali baraka Mtume sallallahu alaihi wasallam numba ingir Muhammad ni baraka moyo katika watu wema katika mashekhi yetu tusomesho wanayo mvile Muhammad moy Ahmad moy Mahmud moy Hamid maina Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Naye mjitu naye timsallam Mtume sallallahu alaihi wasallam kila muntu mara 10,000 akhir ya umri naye fi Madina kama Mtume sallallahu alaihi wasallam zishi la jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani baune Mtume sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'a man ahabba, mtu tafufuliwa na pamoja awe na mpendo rangala mekimpenda nani jaribu kupenda watu wema kadra takhayo kuwa watakuondoka takhifa siku ya kiyama. Qasim nakambiliwa inaye ni Abu Muhammad, lakini naye ni Al-Qasim. Qasim lazima ni mmoja katika wana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio huyu naye ni si wawaye ni Muhammad bin Abi Bakr, babaye ni Muhammad. Muhammad zila nani? Sidina Abu Bakar. Al-Qasim ni mikuru wa Sidina Abu Bakar Siddiqi radiyallahu anhu wa ardah. Zazila maka wa 35 Hijria, maka 35 baada miaka tinda ikumi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, 25 11 24, baada ya miaka 24 ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam zazila, ama 26 wa nusu baada ya kufa wangule kamdirkia Sidina Abubakari. Sidina Abubakari aishi miaka miwili tu na habu moi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, naye ondoshere duniani. Al-Qasim nakambiloa wawaye walikufile naye kamdirkira wawaye file zazila yatima sachiwa mujitu kasirize mzelewo wai uko hayi ni moyo katika neema nkulu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam yumo nyumbani ba wawaye file.
Ondoshele tu kondokela taita tamburo dali miaka 6 tu mama ifile yatima wakakalila waliko pande bilize yatima naye ni mtu filila na wawaye na ni duna ya miaka 15. Leo tampata mtu mzima takhilla ya akhi min kurba bibal ma yatima wawe file mame file kila kitu mtu mzima na wana na yao ni kila kitu. Yatima ni mtu filila wawaye sio mamaye filila wawaye na duna miaka kubaligha chibaligha sotena yatima. Sachimona maana balighile mwaka 16 17 mimi namsimamia yatima wamalize huyo yatima malize huyo nakabilowa wele ni yatima na ondoshele korele karka numba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaye wawaye mbuje huyo ni Muhammad mbuje Muhammad waliko Muhammad na Aisha na Asma waliko Muhammad Sitna Aisha ni mbuje mama na wawaye Sidna Abubakar wazazi wao. Sasa Muhammad mzazile huyo Al-Qasim mzazi leo chimaliza na kabiloa ondoshele mishize numba ya Sayyida Aisha radhiyallahu anha wardaha kayaye mawawaye na kabiloa ondoshele naye ingile katika bahari ya ilmu numba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam taqwa ilmu zuhdi khairi akhlaqi suzeba ni mahali kila kitu. Wadani Arabu الشيء من معدنه لا يستغرب شيء chilazile mahalie chicho awenze tawala petima ya muno haya watoi wasoma ajabu na chiwawe enze siku ya nama pete nama so ajabu. Sasa tena na chiwa machuoni mzazi machuoni sio ajabu kulu sio. Sasa na kwa maana zazila katika nyumba ya ilmu korshiza katika nyumba ya ilmu nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ajabu kwa aina kuondoka kwa aina kuwa machuoni mkulu malimu mkulu alikuwa ni Sayyida Aisha radhiyallahu anha ardaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye dini ino tarani ka Aisha somani ka Aisha walikuwa ni machuoni mkulu Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Naye nakabilowa ni moi katika vikulu awa Sayyidina Abubakar ishfanano zaidi na wangule paka chiwono waye shikumbuka Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ni katika spendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, spendo za mujitu na katika mtu bashir la janna tasaikufa sasa ikuondoka duniani Mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam watu hawa ikumi wabashirile kwa ono kwa jannani akontoa alhamdulillah Mujitu subhanahu wa ta'ala wadadalete radiyallahu anhu warda wengine katika wadadalete na kila tukudadalete upata radhi za Mujitu. Sayyidatina Khadija radiyallahu anha wardaha saisi ni mwana Mtume dadalete na Mtume tomero chake chizima che walikuwa ni mke tajiri, ni mke tajiri wabni Madina Makka wakimtamana kunora chiza khirile Mtume sallallahu alaihi wasallam chake chizima che malile Mtume sallallahu alaihi wasallam malile katika dini ya Islam. Mungu subhanahu wa ta'ala mpaka katika Qur'an ndile alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Alam yajidka yatiman faawa, mujitu nakupata wewe yatima Mtume tuna mama tuna wao khutumule wantu waroba kupenda kukorsha kurangala mpaka wewe mundu mzima. Wajadaka dhallan fahada, khupete kwawe umo katika ijabalini wako shpandro na kurangala kuzimu kurangala anti na kurangala kila kitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala wakachupele dini ya Islam tukufanyiza Mtume wa mujitu tukufanyizo. Wawajadaka ailan faaghna, mujitu upete maskini masakini waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilowa katika wake waliko hiyo katika muyo wa Maka wachia kabiashara wake madurini na walikuwa ada kwa kila boy maana shikosho madurini upata nguvu wanayo humla washtisho kila kitu wake wa ile kuwaona kupata wana kaenda kualisha kuamusa kaijara wa ile kila moyo mtete pete huyo awe tajiri mtete mtete huyo naye mtete kila chimbo Mtume sallallahu alaihi wasallam mama ifile hawa ifile maana masakini Sipendi. Basi wote kila mtete tete tete Halima Saadia, kumbe mujitu mshinda khairi za dunia na akhera. Ondoshele akambiliwa Halima Saadia muleti waambia basi chiwa tusero na kuchintu basi kama asikuvuka mikono mitupu khairi nasi chimtale chimtala, kumbe tete khairi za duniani na akhera. Nakabilo shikunda chitaba ni chiwali kwa jisi mujitu kapapo chishitira nguvu mawele waliko yakawushile wanaomana mujitu chimimina iziwa enzele hafani kake mudairu diru mujitu chimfungulila chimfanyiriza wasi'i chimpa neema nkulunkulu na kila chishikameno na Mtume sallallahu alaihi wasallam chimu baraka. Isa tena nakabilowa huyu naye ni Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr at-Tabi'i al-Jalil, huyu ni mikulu wa Sayyidina Abubakari nashifanana na wankule mpaka wanazuoni wahadile kana min fuqahai almadinati sab'a, mafaqihi wakakalila na wakati huyu ni wa zamani ya masahaba, huyu tabi'i ila kwa mdirkile sahaba wakati ya masahaba khirila na masahaba kwa katika muyo Madina watalila saba moi katikao ni huyo Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr mpaka wahadire katika wanazuoni. Sasa kadire mtu na khukhire menewe menye fundi na khukhire huyu ndimi na kutohmini kwa mashuhuri laki kupele mtu akakalila tatia we uti na iwa huyu ni yaqini huyu ama nakenda katika tabia talabatari huyu mimi huyu ni ndimi mpero ije mpero shahada huyu barabara huyu stichi tu khirila na wenyewe huwa ni garantia naye wanazuoni mkhirilo wadile ma raina ahadan a'lama bisunnati min alqasim, tashkumona mtu na iwo zaidi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Qasim. Nakamluchi wale owelele katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yabu ndio shay'u min ma'dinihi la yustaghrab. Chiwaye ondoshele owelele katika nyumba ya Mtume ni yabu kwayo ni yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam si yabo. Pokele hadithi katika masahaba wingi pokeo kao leo katika ziwo zimo za hadithi tuona takuona pokele sahaba fulani fulani Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr naye ni moyo katika maruwatu alhadith na kabilo pokele ka Fatima binti Qais katika zai wa pokele kao masahaba ni Abdullah ibn Abbas hibru hadhihi al-umma, pokele ka Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah, pokele hadithi ka Sayyidina Abi Huraira radiyallahu anhu wa ardah, Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As pokele mmoja katika wakuru Muawiya bin Abi Sufyan pokele kake pokelo Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr naye pokele kake na katika wae pokele kake ni Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, yaye pokele kake hadithi nyingi na kambiloa na watu wapokele Abu Huraira pokele hadithi 5200 wa kam huyu 200 tu adie naziwa kama mtanga lakini sipendi bakta ruwa karka chintu chame tashkha darasi na hakika nacho chami na ibo kilma ka kilma mpokero ka wajwami mpokero kao hizo tu hizi ndizo zami na ki ziweko zake ni 200 hadithi 200 ondoshero pokero kabiloa katika watu mkhirilo watu wa Madina na izazila katika moyo wa Madina katika waruwati upokelo angalo mtu ni thiqa wa in mtu aminika hadile kana thiqatan wa kana aliman faqiha, waliko ni alimu mjitu mimi ni ilmu na ni faqihi imaman wara'an kathira alhadithi, chiziwa hadithi nyingi lakini za akhiri pokelo kake kwa pokela kako ni 200. Shimaliza na kabiloa zuhduhu kana mutawadhi'an ghayat at-tawadhu, tashpenda kontrol ruhi iru kabisa kwa yeye napenda kontrol ruhi iru kwa yeye ni mwenye daraja wala moi moi mambile mashaallah we ni mtu katika nyumba nkuru yayo ni mke wa mtume mkajanani wao wankulo ni mtu wa janani Sidna Abubakar nini kila chintu weni uje adile hizo zote zikhifadhi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, itakhifo sio miwawe aliko kadha wankula aliko kadha kila chintu, itakhifo ni taqwa Allah.
Wawe ondoshele dadherete Abu Lahab balikuwa ni maana wankula ni mtume, lakini naktulo muloni Mtume Nuhu maana itakuondoka kwa wawe ni mtume mi, lakini ize kamina ni mtu muloni sio ondoshele diri saawi ila jabalin yasimuni min alma mitakhpanda jabali wawe wamedoma na ya bunayya irkab ma'ana ndo panda katika jahazi ondoka dirka salama na kwa gharghi ya mujitu mitakhpanda jabalini huko ndio kwa jabali iji iru mai chila wala wanti hay khadir kumpaka huko kumbe mai ile iru ranti paka miziza jisi mujitu aina sulo wanusurile na moi katika ije yake waonayo hadire yakhafu Allah shadidan waliko ni mutu chimtio mujitu utaku chitu chisura cha mujitu kwa mutu kama wewe ni mutu walitaqi taqwa Allah wawe mtie mujitu subhanahu wa ta'ala liwale duniani na akhira. Takuona katika Qur'ani mahala kama mtanga, innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Zote darbatilila nini kasani taqwa Allah, taqwa Allah sidna Ali de alkhawf min aljalil, tie mojo mahalla we taqwa mimi nene ntana kumbona sidare tie mujitu wal amalu bitanzil la nakuisha Qur'ani khufarbile fanya khurebele retama waridha bilqalil habumuza mujitu khupero ridhika ridhika ndio khairio. Mfano wa mitomeo ni kuwa mamo ondoshe mabimami kita taabani china kunrazo hadawa khupeleke nini za ulazo khambile ko hizi mbili maana wa China takhpora mambi mami china kunraza mpaba 30 ni khairi ni kamara moyo pole chukhpa nyingi stakhuga stakhuhalika isawe nawe mujitu subhanahu wa ta'ala na khambile ni hizi na kuona pesa hizi khiasi tuwe kipita dunia yo ndio khairio a moja pa nyingi Karuni ndiye moja rombela pate nyingi rombela rombela rombelela akhiri kufurile bilkuli bilkuli ya oroshela dile mi hizi mpelaka akhiriza sindetetele kurambira lete mpame mujitu pero peleka akhiriza na nguvu za fakhasafna bihi mujitu chatirenti timizize kwa sababu hiyo mujitu ni rahim ni kama mama choroka chokhorebela chintu ni khairio min pate tu kila chintu hadile sidina Ali wa taqwa Allah الرضا بالقليل ya mujitu abumo khupero chukutila baraka ni khair kolko khupaningi nikawa mama khupere hizi mbili maana mina khambiro ndimi natakhpora mipamba 30 zinabige ulazo huyu mara moja mara moja sakhuhalika naye mujitu subhanahu wa ta'ala chukhurebera chintu ni mukhairiyo akhurebere chintu jalla jalaluhu illa ni khairio hadili waridha bilqalili walistidadu liyawmi rahil taqwa Allah ya sijina kubarshona kabisa Ramadhani muntu na mtio mujitu kila muti na kudarbata kwa aye siku ya mita kuondoka hapa duniani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam daiuziza khairi ya watu nani adili man tala umruhu wa hasuna amaluhu, muntu ta umri na kuzida na kwa mtu mzima na amali na kwa sura kwa ndani basi tena kwa salamu kiondoka duniani. Wa sharru nasi man tala umruhu wa saa amaluhu, yeye kwa mtu mzima na amali na kuzida kwa mbovu. Sasa huo ni shari ya watu. Sote wetu usuluhu istidadu liyawm arrahil, siku ya safari itakuyo siku awe uko istidad uko tayari. Na ndile kana yakrahu shuhrata, nashpenda kiwo waamini machuoni mimi jisi mimi mikura sidra Bakari chimuona mtu adi tu na kuisha na watu. Katika akwali zake muhimu na kabiloa hadire kana yaqulu la an yakuna li lisanani, thamanile mikwami na zondrimi mbili, ahaduhuma yaqulu bihi alhaqa, moi kuamina kuodela na kubainila haki jawabu ya haki, wal akharu yaskutu amma la a'lamu, la pili na mama lituka jawabu ya misimsi ahabu ilayya, adile mtu kwaenda kuondoka kwa dachintu sisi hiyo ndio nikakaka upendo kuliko kuamina khiasi cha kuamina kuondoka na khiasi cha la adri hadire moi mililo moi katika watu milile na kasisi huyo ni min alfuqaha sab'a ni mikula Sidra Bakari lazile katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisha.
Muzize masala fulani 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 ni jisai mambile la adri misisi ya mambile. Faqala ar-rajulu innaha mas'alatun khafifa, ni masala khafifu tu mangango tu. Mambile laysa fil ilmi shay'un khafif, katika ilmu taku khafifu. La adri ni nusu al-ilm, misisi mujito kunimira sina hakika ndata takenda kurangala takuya takujiba kwa hivyo kwa kila chintu na kidanganyiriza danganyiriza takuzoa mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala. Adile kana yu'radu alayhi alqada'u fayarfaduhu, waliko chambiloa ilmu nyingi ondoka kwa wena kuwa ni qadhi, kufanywa qadhi chaondoka shtia. Hadire wakana yaqulu ma uhibbu an akuna fi mawdi'in ukhti'u fihi, min ikhtiya kwa katika posto kwa maadamu hondoka ugafa takenda shikua mbele za mujitu shtia na ilmu yote na bahari ze shtia kwa ina kuondoka na kuekoa kwa ina kuwa ni qadhi. Katika tawadhu yake moi a'rabiyun wantu wa madurini milile kuliko moi walikuwa hapo chivilo Salim chivilo naye walikuwa hapo oyo arabi isaye kumotu mutawadhi. Hadire milile min Qasim bin Muhammad yusalli mene nakhsallo fajaa arabiyun chiwia shikana takharibuye chimambila ayyukuma a'lam anta am Salim, wena Salim uje nani alimu zaidi, nani na ilmu zaidi, ye naye ndiye chimzida uje Salim ndiye alimu mkulu. Chimambila subhanallah adile sayukhbiruka bima alima mujitu na iwo takenda yaene iwo yetakhubura. Hadile qala ayyukuma a'lam min khuza nani forti zaidi na iwa uje chimuza chintu takukhubura katika walimu nasulakiwa nani forti zaidi. Hadile faada faqala lahu dhaka Salim, hadile dhaka Salim suje Salim fantaliq fas'alhu enra muze Salim muze sinuzeni. Faqala anhu adile tena Ibn Ishaq kariha an yaqula ana a'lamu fayakuna tazkiyatan, tiyile kwa dandini alimu mshinda uje waini kama nakuruwi daraja nayo alikuwa mtu mutawadha na tawashira kila mtu na ilmu sempre wanaruhi kwa yeye haisikintu shikizaruhi tini husuloa. Sasa tena mudai uziza nani forte katika wena Salim ndiye amoni huyo hadili kariha an yaqula ana a'lamu fayakuna tazkiyatan kwa ina kwa naye mzida uje Salim huyo Arabi na Musa kwa hiyo nakuzaruhi wa kariha an yaqula Salim a'lamu minni tiyire na kwa Salim hunshindrami maana takuwa hata mshinda wala kwami ye hunshindrami adile fayakdiba kwa iko hewa nafakhi. Kana Alqasim a'lamuhuma katika walbao ndiye forte isa ize kwa hada ni uje mindimi forte kwa na kuna ruya na kuzaruhi wala takuhada uje hunshinda tile kwa na kudha wanafakhi. Subhanallah, jisao wawaliko wachiheshimano wanazioni wachidarajishano. Leo ndio mtihani lamna kalamuna sio tandano wana khizano wana kulibano wa ha lamna kalamuna uyu ni kadha uyu ni jisiye uyu ni jisitakuona wama yazaluna mukhtalifina mujitu nini mujitu neselta hal tumulata khalifana ila yawm alqiyama ni adaba ya maadamu khalifana na hasa chiletelela al-a'immatu al-arba'a wanazo khilafu. Imam Shafi'i takhabeti mdara tomoke udhu hushin, Imam Abu Hanifa takhabeti sio kafahamu yami sio jisio hiyo nasi sai tambiro mila na yami tambiro sio jisio una akalamna yami tambiro hata siku moja kunani hata siku moja kwa watoto gale nani 40 nani jisi tawakhtandana uchi sala chirume cha huyu bila shida huyu kake bismillah ni aya huyu chia Kirasha tu bila mereresha huyu kake kunuti isomoyo chia takisoma kunuti basi takubarabsha. Sasa tena hapa waliko iturushile masala Sheikh Badawi waliko na Sharif Mubidi ile sela masala ile sela kamfundisho ile sela kuwa najibu pela Sheikh Badawi yake pela Sheikh Mubidi hiyo hiyo masala huyo najibu huyo najibu. Sheikh Badawi walikuna mjita mrahimu veshere yake isa Sharifu ndo shere jibile isa illa Sheikh habila haya Sharifu jibile masala vejisai na yako nasuloa mambili hiyo ya jibiro ndio majibu tosha bas haitahaji ba ni machiwoni wakhtosha na ilmu wakhtosha majibu ndio ya shizo bas ndio ya shizo yawe takuije mali sheikh naye ajidire hiyo hiyo ya sheikh adiro kasana iwa na ilmu kila kitu walikuwa na akhlaqi washipendana wachiheshimana wachidarajishana kila kitu. Sasa tena Sayyidina Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr nakabiloa hadithi katika kauli zake zina athari kulu hadithi la an aqula ama la adri nisfu alilmi kwa mtu baada misisi ni nusu ilmu misisi ya akhi lata akid moi katika mashekhe wa Misra mkulu chiviloa Sha'rawi ama ni Qaradawi moi katika wao adile uziza suali ye naye na sekretari wake upokelo suali izo nini make umilisho mudae pero adile ni isisi lata nakenda na kurangala tamjiba. Sasa sekretari mwambie shekhe akhi yatami khadar kujiba mwambie ilmu soka kiasi kiasi wala kakuije ni katika jawabu za ajabu za wanazuoni chiwawe karente na kusoma nao na kuondoka na kubaratabisha magonjwa. Mujita mrehemu shekhi yetu Sheikh Muhammad Al-Hadi mujita mrehemu chisoma kakini Kenya masomo takuwe masala fulani Sheikh takamba ya akhi misisi masula kenda kulangana takubahitha takujiba tukata masala haya sahali tu si shekhi katika hiyo akhlaqi yao na nusu ya ilmu bala adri. Huyo Al-Qasim adire bin Muhammad bin Abi Bakr adire la an aqula la adri ni kama mina nusu ya ilmu wawe kuondoka khira. Watu wengine wana ni ebu Sheikh mzima ni na hado kwa misisi jawabu khadara kama hicho khairi kiasi kiasi nayo ni mbovu. Mtu maambile ya akhi kitu hichi mujito kuniliwa sina hakika nacho mumkina kwa aina iba kamili lakini la taku ebu kwa wena kila kuhakikisha kulangala kila kitu kwa wena kuondoka na mudhihira. Katika maneno yake ya ibra adire man qalla kalamuhu kathura ilmuhu, mtu maneno yatakuwa haba ilmu ni nyingi, na chimona mtu maneno mingi ilmu ni haba. Chimona mtu kuoza kila mahala yapa kila kuoza bila maana bila chintu moi katika watu wema adire nikaa barmili mbili besheri barmili mbili moi zizimai paka ilo na moi itupu zimai khadara katika mbili zingi vumo iji itupu sio hii kalente thabiti bigona pepo impita turuko hii iko thabiti iko sio haiondoki haitetemi bigimkele hii hata chingira ipepo izimaye mikele na chimona mikele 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 adire hadira hapa man qalla kalamuhu kathura ilmuhu, alama ya kwa mtu nayo ilmu ni kudhahaba kwa sumi mikuni tu bila maana. Kasasema ala dele khairul kalami ma qalla wa dalla, khair ya kalma ni mtu hata kiasi lakini wanao maana nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yani pela jawami'ul kalim pela sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba hadithi ni mgazize Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mene hali sura ni watu wakiingia mpete fursa mipeke hadithi ni mambia ausini ya Rasulullah pawasia takoroko takonifo kilima moto mambio la taghdab sishiko astar hadithi ndarawile bamibene kwa yai mpete fursa kilima moto pela mara moto kwa hadithi khadara jizi mimi la kilima moto la taghdab hadithi chodoka chihadalata ni khair tagazatena fursa na ngopate ni muze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ausini ya Rasulullah La taghdab. Fakarrara miraran, rudile gisyo. Kumbe yo ghadhabu mtu khadar kandika chiwo chizima, mtu khadar kublana kwa sababu ya shtana, ni mulele kwa sababu ya shtana, ni mlasire kurumpire talaka tuzemi kwa sababu ya shtana, mtu tindikana na nduwe kwa sababu ya shtana. Sio shtana ni hatari, shtana ni kashetani. Sasa tena hadire iyaka wa hubba dhuhuri, katika maneno yake hadi iyaka, tahadhari kwa na kiwoa kiwoa, kudhahirisha huyo kila kitu ni hatari. Yingine katika maneno yake muhimu hadire alilmu amanatun, ilmu mujitu kuperi ni amana, bayina jisa mujitu akhibiro uziza jawabu jisa mujitu na khibiro ondoka bayina jisiyo na ni amana pela kuondoka kikomeza sishike wawe na kishika tu na ijadire maneno yake yenye athari hadi afdalul ilmi ma nafaa, ilmu sura ni itakuwa manfaa, takumanfaisho mbele takuwa watu qudwa hasana chimai takumanfaisho watu inaondoke ilmu inamfife watu kwa neno ilmu tele, lakini mtu nakhadhir manfaa tena taku haina maana. Ilmu ina manfaa. Yingine katika maneno yake ya ibra hadithi man amila bima alima, muntu takhfanyo amalika ya mujitu pero ilmu takhtumikiro warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, mujitu tampa ilmu yaye haisi bichiwa mujitu khupele ilmu tete na kitumikira mujitu na itakhumiminia ilmu yawe hisi takhupo sio mujitu vile katika Qur'ani wattaqullaha wa yu'allimukumullah, tiye mujitu takhupa takhumiminira ilmu. Sasa ilmu ziko namna mbili wanaziona leo hadire ilmu almakasib tadibika soma kila na ilmu almawahib, mujitu takhungulila tu takuona mujitu takhumiminira tu takuwa khupele amo takuwa na wana wengine kalasi ni moi, maalimu ni moi, miaka ni moi, moi mujitu miminie ajabu na mingine so hatambuli kiasi tu na kila kitu ni ilmu almawahib. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shikamana na taqwa, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Te mujitu takuondoka takhupa. Ingine katika maneno yake chahada hadire alilmu laysa bikathrati alkalami bal bisidqi, kuondoka kubaramalila kumtia mujitu, hiyo ndio ilmu. Akhiran hadire katika maneno yake alqalilu ma'a alikhlasi khairun min alkathiri ma'a riyai, muntu kufanya amali chihaba chimo ikhlasi ni sura kuliko kufanya amali mkulu haina ikhlasi, ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watakuwa siku ya kiyama watakuadhibiwa ni watu watatu wakanda, hata swala tu watakuadhibiwa wakanda. Mujitu ondoshele mpele mali pele mali tanda kupele mali fanyizeni moja kwa kila msikiti, fanyizeni hii, fanyizeni khairati zilizolanga tele. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takadhabta kudhiri wanafaki sulile watu kwa dawa ni sahawa utomora kila chintu ihadila hapa tuna chintu takuletwa mingine. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala naye pele ilmu haya nawe kupele ilmu mamfanyizeni moja mbishile khutba barshite watu fanyize takambiwa kadhabta kwa vile wanafaki sule sifowa fakharowa ni shekhi ni kitu fulani kitu fulani taleni pelekeni muloni aliyadhu billah. Watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam vile mtu enzele zitani vigene file hapo ondoshere file takabilo nawe kupele tawfiki enzele katika zitani jisai kasani moja ni kasadini kwa la ilaha illa Allah kadhabta kwa vile wanafiki zamjira tena wa asirru qawlakum wa yujharu bihi innahu alimun bidhati sudur wena kushaapa chitu na chiva manzina mujitu na tahadhar teza mutu tu Mtume masahaba mbele zao chateleza wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Tupateza teleza tu si ni bichitu lakini mteleza mujitu ukhadiri mteleza mujitu mujitu atakadhabta kwa vile wanafiki siku simba tumona sai gasi ihadila dia tareni pelekeni muloni. Sa amali ya watu wa jannani ishtoa ikhlasi kama damu hamuruhu ruhu Adamu chikura roho jisi cha hayimo malungu mato yanakuona mimi na khadra fanya chitu na khadra takistira roho sio sanawe adira katika maneno yake ya hikma, alqalilu ma'a al-ikhlas, mtu tomele shilingi moto dolari moja ka ikhlasi khairu min al-kathiri ma'a ar-riya. Kuliko mutu tomele shilingi 1000 lakini kwenye watu dhimi fanyizo tomorani iwishani andika inaya hapa fanyani kila kitu, wallahi mara kwa sababu peko mlomo waliyadhu billah. Mjita ndio ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, fanya ka ikhlasi wawe nafanya ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa ibra nkuru ya shekhi kama huyu na walii kama huyu mikuru Sayyidina Abubakari ni al-ikhlas, ibada, ilmu, tiyo mujitu mutu kudadalata kaka dunia umri wawe wako wawe uko duniani. Nakambiloa mudaikomero maka yezazila 36 zazila mudaikomero maka wa 106 ye 38 zazila hijria nomake mudaikomero maka 106 so mu miaka 70 na chintu mapeti sio ondoshere file baadhi ya mujitu kumpa mtihani kwa yele mashi wele mashi lero mara mujitu subhanahu wa ta'ala mato aya ni neema nkuru, na mujitu subhanahu wa ta'ala mara takuleta mtihani kujariba ni machioni mkulu mujitu subhanahu wa ta'ala shtara mato ye, lakini madina ilmu mujitu subhanahu wa ta'ala miminilile imukalbini kake hata chiza kiona Qur'ani manzile mtu mara ihafidhile hata chiza kiona. Nakambilowa Saad ibn Abi Waqqas mendele Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia ya Rasulullah, ndombera mujitu kuamini wenye mustajabu da'wa, dua inajibiwa tu michilomba mujitu kufanyiliza mambie fanya kitu kimoja mujitu takufanyiliza atib mat'amak takun mustajaba da'wa, dile fanya kuja ya halali jahakikisha dua itakujibiwa chihakikisha dadalata peke mpaka mujitu kumiza daraja Saad bin Abi Waqqas bashir la janna wele kuwa wai chinombero dua pata tu. Ndio wanazuona de inna lillahi ibadan mata aradu arada, mujitu na watana wai wapendoze pendoze wachilomba hawarudi ba na ni moyo katikao na pete dua ya mtume enda mujitu kufanya mwenye kujibua dua wakati hata mtume filo watu wachingira kake safa chingiro asafa wai chimbere dua na wali tunaombea pete tu chimnaombera pete isa moyo wa jana chimambira ndowe dua yo ujiboa na wewe ni mtu mzima wele mashi. Saad bin Abi Waqqas ndila kwa wewe mashi we na wewe ni mtu mzima wele mashi kakhsani urombi dua nawe kakora mara moi kaimaliza leo hakika bakwa chilomba tapata kasani urombi hadi hizi ni zawadi mujitu subhanahu wa ta'ala pele Mtume sallallahu alaihi wasallam mutu wa mujitu tamjaribu katika matema mawili spendoze hadi mujitu mpajana spendi ni kuamini kenda na kulomba dua na kuloa naamini yo chintu pela kama funguo za janna kwamba mujitu sispendi ni hizi kuamini kuije ambie isa tena huyo naye katika watu wema mujitu netelele maradhi ya mato tozele mato chimaliza ondoshere file ondoshere duniani hali yetu ni kililo dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala wasiro ina isura dadalatililo dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Nasi inshallah ta'ala mujitu tunafanya kama watu kama waya katika ikhlasi yetu, katika ilmu yetu, katika kuondoka zuhudi yetu, katika ibada zetu, nasi mujitu tunafanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا من النار. اللهم يا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الاشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.